Wanasema eti wameokoka, lakini bado wanatenda dhambi. Wanasema eti wameokoka, lakini bado wanaishi katika dhambi. Wanasema eti wameokoka, lakini bado hawajabatizwa katika Kristo Yesu. Wanasema eti wameokoka, lakini bado hawajabatizwa katika mauti ya Kristo Yesu. Wanasema eti wameokoka, lakini bado hawajazikwa pamoja na Kristo Yesu. Wanasema eti wameokoka, lakini bado wameshindwa kuenenda katika upya wa uzima. Wamesema wameokoka, lakini bado wanasema kwamba wameokoka, lakini bado ni watumwa wa dhambi, kwa sababu wako hai katika dhambi na ni wafu katika Mungu. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, popote pale unapotutegea sikio na unapoungana nasi katika siku ya leo kupokea habari njema za ufalme wa Mungu. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ipate kuwa pamoja nawe. Ushindi utokanao na uwezo wa Mungu Baba yetu wa mbinguni upate kuwa na wewe popote pale ulipo. Pendwa, na upendo wa Mungu upate kutawala hapo hapo katika familia yako na ndani ya maisha yako pia, na furaha na amani vipate kujaa ndani ya maisha yako mpendwa. Ninakutamkia baraka hizi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Mpendwa, ninayo furaha tena kuweza kuungana au kuweza kuwa pamoja na wewe katika siku ya leo ninapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Ndugu na wewe mpendwa katika Kristo Yesu, kumbuka siku zote tunamhubiria Yesu Kristo, tunamtangaza Yesu Kristo kwamba ndiye Bwana wetu, kwamba Yesu Kristo ndiye mshindi wetu, kwamba Yesu Kristo ndiye mambo yote katika yote. Mpendwa, wewe na mimi hatuhitaji kitu chochote zaidi ya Yesu Kristo. Kwanza ukisha kumpata Yesu, unajua mpendwa, umepata vyote ndani ya dunia hii yote. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kuweza kuungana nami katika siku ya leo. Nikushukuru pia kwa kuwa wewe umechagua kumfuata Yesu. Nikushukuru mpendwa na nikupongeze kwa kuwa wewe umeamua kusikiliza Injili kamili ya Kristo Yesu ambayo inawaleta mamilioni kwa Yesu. Injili ambayo inakufanya wewe uwe mfuasi wa Yesu Kristo. Injili ambayo inakufanya wewe umwamini Yesu peke yake. Yaani usiangalie wanadamu wala usisikilize anavyosema huyu, oh, mimi ni mtu mkubwa, nimepokea upako miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo tukusaidie nini? Tukusaidie nini? Maana tunayemtaka ni Yesu, tunayetaka kumsikia ni Yesu, ambaye tuna hamu na kiu ya kumuona ni Yesu Kristo, sio mwanadamu. Hatutaki kusikia habari zako na upako wako na mafuta yako na nini na vyeo na kujipendekeza kwako kwa wanadamu. Tunataka kumsikia na kusikia habari za Yesu Kristo. Alifanya nini pale msalabani? Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo mpendwa, hongera sana, hongera sana, na usisahau kuwapa ujumbe huu ndugu na jamaa, marafiki zako na watu wengine tu wa karibu, hata na wale ambao hawajui. Labda wewe uko kwenye social media, kwa hiyo ni vema na wewe uhubiri kwa njia hii, kwa kusambaza ujumbe huu mpendwa. Hii ndio ile hazina unaambiwa kwamba unajiwekea hazina mbinguni ambayo haiwezi kuguswa na chochote.
Iwe kutu, iwe majambazi, iwe nini, hawa matapeli hata walio ndani ya dini hawawezi kugusa mpendwa. Sio pesa na mali hazina ndo hii mpendwa. Katika dunia tuliyo nayo watu wengi wanadai na wanadhani eti wameokoka, lakini kama nilivyosema bado wakingali hai katika dhambi, yani katika maisha yao yale ya zamani, usengenyaji, umbea, uchonganishi, kujipendekeza na mambo mengine, na dhambi zote za kila namna, uasherati, uzinzi, uchawi, haya yote bado wanatenda, lakini bado wanajidanganya wao wenyewe, wanadai kwamba wameokoka, na kipindi wako hai mpendwa, katika dhambi. Na ukiwa hai katika dhambi, maana tayari wewe ni mfu katika Mungu. Na ndio maana siku ya leo mpendwa, nimekuletea ujumbe unaosema matendo yako na malipo yake. Mpendwa, unajua wazi neno la Mungu linatuambia wazi kwamba wewe hapo ulipo utapokea malipo kadiri ya matendo yako, jinsi unavyoishi maisha haya. Je, wewe ndo mchonganishi? Wewe ndo mumbea wa kwanza, midomo midomo kila sehemu ulipo. Wewe ni mgomvi. Wewe ndo unachonganisha watu kwenye ndoa zao. Wewe mtu amekutendea mema, mtu amejitolea akafanya tu kwa wema, kwa moyo mkunjufu, kwa moyo mzuri. Sasa wewe malipo yako yamekuwa ni malipo gani? Yule mtu na wewe mmesimamaje? Wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mchungaji, wewe sijui ni nani, una cheo gani katika haya tunayaita NGOs, non for profit organizations, wanaita makanisa haya. Yaani wewe una cheo huko, sijui wewe ni nani, lakini matendo unayoyatenda ni matendo ya namna gani? Maana wanadamu mpendwa, mimi nikutie moyo tu na nikwambie wazi kwamba ukiangalia au ukitegemea mema kutoka kwa wanadamu utajikuta umemkimbia Yesu ukidhani kwamba unawakimbia hawa wanadamu. Sijui kama umenielewa vizuri. Kwa mfano, wewe umetenda mema, umemtendea mema mtu. Kwa hiyo wewe ukitegemea yule mtu akulipe mema au siku zote akuseme vizuri, nasema hivi, utaishia kumkimbia Yesu. Eti unawakimbia, unawakomesha hawa wanadamu. Maana hawa watu hawa mioyo yao au akili zao zinawadanganya eti wameokoka, na kipindi hawa yani bado hawajafa katika dhambi, yani bado wanaishi katika dhambi, yani yule yule wa zamani. Hapo ndio tunatambua matendo yako na kama kweli umeokoka, lazima tukuchunguze, tuangalie wewe na kipindi kile haujaokoka kuna tofauti gani? Maana wengi wanasema nimeokolewa kwa neema, kwa hiyo niache, wewe unanihukumuje? Unaona watu walivyo wajinga siku hizi. Ukiwaonya, ukikemea, ukikaripia, wanakwambia kwa nini usitumie hekima? Kwa nini usiongee kwa utaratibu? Biblia inasema kwamba mwendee mtu kama amekosea, fanya hivi. Kwa hiyo tumwendee kila mtu mmoja mmoja. Hivi wewe umenipa pesa ya kusafiri nije nyumbani kwako? Lazima nikufikie hapa hapa moja kwa moja, na sitaji jina la mtu. Wewe mwenyewe ndio utajichunguza. Unajua wokovu huu sio wa mchungaji. Mchungaji akutendee kitu kama vile ninyi mnavyoenda kununua maji ya upako, vyumvi vya upako, takataka za upako, udongo, nini, vyote vyote. Huyo sio Yesu na huo sio uponyaji, huo ni uchawi, uchawi wapendwa. Sasa watu wanasema acha kutukemea, hakuna mkamilifu hapa duniani. Wewe umekamilika, wewe mbona? Na ndio maana wahubiri wengi siku hizi Wamekuwa tu ni ma motivators, yani wanao motivate wanafanya speech za kuwa motivate. Toeni jinsi ya kupanda na kuvuna. Sasa mimi hivi na hivi, usiponipa mimi hujampa Mungu, umemwibia Mungu. Shetani mkubwa wewe, kwa jina la Yesu Kristo ushindwe. Sasa watu wameaminishwa, wewe umeokolewa kwa neema Bwana, fanya tenda upendavyo. Na ndio maana watu naona kuishi kwenye dhambi sio shida. Akizuri anaambiwa njoo kanisani, toa sadaka. Wachungaji, wahubiri, wainjilisti, amaskofu, muache injili za upotoshaji. Yaani mamalaya wamejaa humo, wazinzi humo humo, wanaimba hata hizo kwaya zenu. Mtu unasikia taarifa na tetesi, mtu huyu ni mzinzi, na wewe unasema sina ushahidi. Una ushahidi? Umemuuliza Mungu au umeshindwaje kumuuliza yule mtu ukamwambia hatuhitaji madhabahu chafu zinazonuka, madhabahu zinazonuka. Mwambie nimesikia tetesi hii kweli, hapa sema mbele za Mungu sina ushahidi, lakini kati ya wewe na Mungu, wewe na Mungu. Halafu mnakuwa wapendwa, acheni siasa ya kutafuta pesa, ya kujiimarisha kiuchumi. Injili ya kweli ya Kristo sio ya kuanza kuambia watu nawauzia maji, au mimi nimesoma nimefanyaje. Toka huko nenda kwa shetani. Kwa shetani ndio wanatangaza usomi. Uende kwenye ukajiunge na Freemason, uwe mwanachama wa Illuminati na hao wachawi na waganga wa kienyeji, sio kwa Mungu. Tunatumika mpendwa, tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa watu wamezoea maisha ya kutenda dhambi wakidhani kwamba neema itaongezeka, maana neema ni nyingi, mpaka wengine wanaambia fanya hivi. Wanadamu akili wameanza kuchanganyikiwa. Shetani anawavuruga. Kwa nini? Kwa sababu mimi nakwambia hadharani, kubali ukatae, lakini nimeshahubiri neno hili kwamba watu siku hizi, kizazi cha leo wanaita Gen Z, Generation Z. Na ndio maana hizi terminology ni za kipepo na kishetani. Gen Z, Generation Z. Nini hii? Misemo ya kishetani wanaiga nchi za magharibi. Sasa nakwambia hivi, kizazi tulicho nacho, hiki kizazi tulicho nacho mpendwa, ni kizazi ambacho hakimtaki Yesu Kristo, wala Mungu wa kweli hawamtaki, na wahubiri ndo vivyo hivyo, hawaihubiri injili ya kweli, ni motivation or motivation speech ndo wanatoaga. Wapendwa, hivi na hivi, ona hivi, yani maneno matamu matamu mazuri mazuri. Wapendwa, tubuni dhambi, acheni haya mengine ya hawa wajinga wajinga hawa wanaopotosha. Ishi maisha matakatifu. Yesu anarudi, sio leo ni kesho, sio kesho ni kesho yake, au sio mwaka huu ni mwaka ujao, au wewe haujui siku utaondoka hapa duniani. Hata hao manabii zenu matapeli wajinga, mapepo na mitume zenu mapepo wajinga, na hao wasomi wenu wanaoambia wanajua Biblia yote, lakini wanashindwa kuhubiri injili ya kweli na neno ambalo ni neno la uzima. Wanashindwa. Kwa nini? Kwa sababu wana elimu za kidunia, elimu ya kidunia mpendwa, lakini hawana ambacho wamekosa, bado hawajakipata. Na hiki haukipati kutoka theolojia, haukipati ndani ya kanisa, haukipati wapi? Unapokea kutoka kwa Mungu. Ni upako, upako, Roho Mtakatifu. Pendwa, wasije wakaanza kuombea nera bose tete kopata sijui nini, pesa tekote pesa pesa tete pesa. Hapana, huu sio upako mpendwa. Asikufundishe mtu kunena kwa lugha ile unapokea nao. Ukipokea mpendwa, hautaongea kama mtu yule. Sio mpaka unasikia kipindi wanaongea wananena kwa lugha moja Na kipindi ile siku ya Pentekoste unasikia Petro alikuwa ananena kwa hii lugha hii, yule kwa lugha ile. Yani kulikuwa ni vurugu mpaka sasa watu wajinga wanauliza, sasa nyewe mnanenaje watu wote kwa lugha? Hivi wewe umeokoka kweli au wewe ni kapepo pepo tu unafanya analysis, uchambuzi wa wakina, wa kuchunguza na kufikiria na kutafakari mambo. Unauliza mnanenaje kila mtu mko ndani ya kanisa, kila mtu ananena vya kwake. Sasa walipojazwa na Roho Mtakatifu siku ile ya Pentekoste, walikuwa wanaongea Kiswahili chako wewe. Yaani watu wamejaa mapepo kweli. Sasa mpendwa, watu wanaendelea kuishi katika dhambi, wanaamini kwamba ndio neema inaongezeka. Tusome maandiko matakatifu, tusikie maandiko yanasemaje. Mpendwa, tusome katika Warumi hapa. Tusome katika Warumi mpendwa. Sura ya 6 hapa, tuanzie mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Atuseme nini basi? Je, tuendelee kutenda dhambi ili neema ipate kuongezeka? Anakuuliza swali. Je, tuendelee kutenda dhambi? Je, tuendelee kuishi katika umbea? Je, tuendelee kuishi katika uchonganishi? Na wewe wamekwambia usuluhishe, mbona umesimamia upande mmoja? Na wewe ni kiongozi wa kiroho. Mungu amekujalia neema hii, au amekupa kibali hiki cha kuwaongoza watu wake. Mpendwa, hata hao wanaokusikiliza, hao wanaokufuata wewe, sio kwamba ni wafuasi wako. Lazima uambie, hey, fuateni Yesu. Hata kama mnanifuata mimi, lazima muone kama kweli namuonyesha Yesu Kristo kwenu. Haya mengine mengine, ulikuwa unaona Yesu mpendwa, hakuna sehemu ulikuwa unaona anabembeleza watu. Hakuna vya kubembeleza au anadhani kama atakukwaza wewe. Wawe ni Mafarisayo, Masadukayo, au wote anawaambia ukweli. Pokea kweli kuweke huru, au bakia kuwa mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo anasema mpendwa, tuseme nini basi? Tuseme nini basi? Je, tuendelee kutenda dhambi ili neema ipate kuongezeka? La hasha. Anasema kamwe, kamwe, kamwe usipime kufanya hivyo mpendwa. Na watu wengi wameshazoea kuishi maisha ya dhambi, na kizuri wakienda kanisani hakuna anayekemea dhambi. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye kanisa lenu unajua wazi mnapoenda kanisani, muda wa kuwaita watu waje kutubu dhambi ni masekunde sekunde hivi. Kama amechukua muda mrefu haitapita dakika 10, lakini vingine vyote wameruka, wazinzi wanaruka, oh, mchangilie Bwana, ruka, sijui fanyaje, oh, haya yote sijui mambo ya ajabu ajabu mpendwa. Lakini muda wa injili ya kweli, maana Yesu, yani kufanya kile asilimia zote kilichomleta Yesu Kristo. Pendwa, hakuja eti Yesu hakuja eti turukeruke kama vyura na mapanzi huko eti tunashangilia eti ndio kumwabudu na kumsifu Mungu. Na kipindi mamaraya wako humo wanafanya hivyo. Sasa muda wa kuambia mtengeneze maisha yenu, kila mtu anakutana anasinzia. Sasa watu mnaambiwa acheni dhambi, acheni dhambi, tengenezeni maisha na Yesu. Ndio mnaanza kusinzia sinzia. Mnakoroma ndani ya kanisa. Kwa nini? Ile ndio injili ya kweli. Wengine wanaanza kusema, jamaa naye anachukua muda mrefu, labda umechukua dakika 10. Anasema yani usiwaambie tu, watasikia, wataamua wenyewe. Utaamua wenyewe. Lakini kipindi eti mnafanya praise na worship, mlikuwa mnarukaruka tu macho, mnakodoleana, mnaangaliana, hey, cheza cheza cheza. Wewe unamsifu Yesu, huyu ni Yesu unamwangalia wewe. Nakuuliza, unamkodolea macho mwenzako, unatabasamu. Hey, hey, unaonaje? Hey, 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 Bwana wa mabwana. Hey, hey, huyu ni Yesu, ni Bwana wa mabwana unayemwangalia wewe. Unamwangalia Bwana wa mabwana, huyu jirani yako aliyeko hapa, mnakodoleana macho. Pendwa, kumwabudu na kumsifu Mungu. Hivi mnajua maana yake? Eh? Between you and God, kati ya wewe na Mungu. Alafu ndio mnaangaliana pale mbele, eh? Hey, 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 hey. Cheza, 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 cheza. Hivi nyewe mmejaa mapepo nini?
Mna mapepo ninyi. Unasema wewe, mbona wewe umepitiliza injili hizo? Na ni kweli, maana si unasema umeenda kumwabudu Mungu. Sasa unamchekeaje huyu mtu? Badala ya kuingia katika uwepo. Na ndio maana watu wengine wakikuona wewe hauko unacheza, wanaanza kuambia wewe una shida gani nyumbani mwa baba hauchezi? Sitakiwi kufanya unavyofanya wewe. Na ndio maana huu uigizaji ndani ya makanisa, watu umetoka nyumbani, yani umetukana na mke wako, mmegombana, na wewe unaongoza praise and worship, unaenda pale unaanza kucheka. Unamchekea nani wewe kama haujajaa mapepo wewe? Wapendwa, tuendelee kusoma maandiko matakatifu, ila wengine tunahubiri kwa hasira kweli. Ni hasira mpendwa, maana tunajua unaenda wapi. Matendo yako unayoyatenda, hayo unayoyaficha, ambayo hayaonekani wazi machoni pa wanadamu, anayeona sirini anajua yote. Hata yale ambayo mmeambizana na mke wako au na mume wako haujaondoka, anayafahamu wewe. Unajua makanisa yamejaa Wakristo wapagani, wazinzi na waasherati, wachafu wa kila namna. Kwa hiyo amesema la hasha, sisi tulioifia dhambi tutawezaje kuendelea kuishi tena katika dhambi? Au hamjui ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Kwa hiyo wewe ulibatizwa katika Kristo Yesu, yaani kwa lugha nyingine ulibatizwa ukiamini kwamba umempokea Yesu Kristo, kwa hiyo uko ndani ya Yesu Kristo. Hapa hawajasema umebatizwa katika jina la Yesu Kristo peke yake, maana Yesu Kristo alisema tubatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mpendwa. Sasa wengine watakuja hapa wakwambie, oh, tulibatizwa katika Kristo Yesu, kwa hiyo ni kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Hapana mpendwa, umebatizwa kwa kukubali kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa hivi uko ndani yake. Sasa amesema haujui wewe ya kuwa sisi tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ulikufa pamoja na Yesu ulipoingizwa kwenye maji, sio kunyunyizia kichwani. Hey, kama ni sijui nini, ni upako fulani fulani. Lazima, maana Yesu alikufa akaingia kaburini, akafufuka akatoka huko. Sasa na wewe lazima ufe, uingie ndani ya maji, ufe mpendwa, upate upya wa uzima. Kwa hiyo akasema hivi, kwa hiyo tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti, ili kama vile Kristo alivyofufuliwa kutoka kwa wafu kwa utukufu wa Baba, vivyo hivyo sisi pia tupate kuenenda katika upya wa uzima. Kwa maana ikiwa tumeungana naye katika mauti yake, bila shaka tutaungana naye katika ufufuo wake. Kwa maana twajua ya kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Anasema mpendwa, ule utu wako wa kale, anasema ulisulubiwa pamoja naye ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa. Na hapa ndipo kuna shida ya warokole, watumishi, wachungaji, mama wachungaji, wazee wa kanisa na wengine na maaskofu wote wote, waimbaji wote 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 wote. Tatizo liko hapa. Tuwe tu tabia twako twa zamani, twa umbea, twa kujitawala wewe, twa kulipa baya kwa jema, hatujatoka ndani yako. Yaani mtu amekutendea jema, wewe unamlipa baya.
Wewe ni zaidi ya shetani. Na wewe mtu mwingine unasikiliza upande mmoja, unasema a. Wapendwa, mimi yani wapendwa, bahati yenu mna wachungaji wenu ambao wamefundishwa jinsi ya kuongoza, hawajafundishwa na Mungu mwenyewe, hawajapokea. Maana ingekuwa wewe chagua kubakia na Yesu, kufa mwili wako wa zamani ufe. Kwa nini uwe mkose upendo alafu niambie wewe umeokoka? Kwa nini hauna upendo alafu wewe uniambie wewe unanena kwa lugha? Lugha gani hiyo? Hiyo lugha unayonena ni lugha gani hiyo, kama sio ushetani uliopindukia? Kwa hiyo amekwambia wewe mpendwa, unahitaji kuenenda katika upya wa uzima, kwa maana kwamba au kumaanisha kwamba wewe yale ya zamani, wewe yule wa zamani ulikufa pamoja na Yesu, ulibatizwa pamoja naye, ulibatizwa katika Yesu, ulizikwa pamoja naye katika mauti yake. Sasa wengi wenu hapa hamjafikia. Ambacho tunakiona ni kwamba wewe umekufa katika mauti ya dini lenu, na ndio maana wengine mnajiita Wapentekoste, mnajiita Wakatoliki, mnajiita Maanglikana, mnajiita Moraviani, wengine mnajiita Mapresbyterian, wengine ni Wasabato, wengine ni Mashahidi wa Yehova, wengine ni Waislamu, wengine ni Mabuddhist, wengine ni Mayahudi, wengine ni manani. Hatusikii walio wa Yesu. Baada ya kusema sisi ni wa Yesu, hatutangazi udini, tunamhubiri Yesu Kristo. Wale wapendwa, siku ya leo nakwambia, tubu dhambi zako, mpokee Yesu Kristo, pokea uzima, pokea upya wa uzima mpendwa, na uishi maisha mapya. Acha hizo tabia zako za zamani, maana amesema mpendwa, utu wetu wa kale umesulubiwa pamoja na Yesu ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi. Lakini wengi wenu ni watumwa wa dhambi. Amesema kwa maana mtu yeyote aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Kwa hiyo kuhesabiwa dhambi, kuhesabiwa mtakatifu wa watakatifu, lazima mpendwa uwe mbali na dhambi, yaani uwe umekufa, umekufa katika dhambi. Anaendelea na kusema kwamba basi ikiwa tulikufa pamoja na Kristo, tunaamini kwamba tutaishi pamoja naye, kwa maana tunajua kwamba Kristo, kwa sababu alifufuliwa kutoka kwa wafu, hawezi kufa tena. Mauti haina tena mamlaka juu yake. Kifo alichokufa aliifia dhambi mara moja tu, lakini uzima alio nao anamwishia Mungu. Unasikia? Kwa hiyo uzima alio nao Yesu anasema anamuishia Mungu, yani anaishi kwa ajili ya Mungu. Na wewe sasa kama umekufa katika dhambi na uko hai, pendwa, uko hai kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwamba unaishi mpendwa, unatenda matendo ambayo yanampendeza Mungu, yanamtukuza Mungu. Anasema sasa, vivyo hivyo jihesabuni wafu katika dhambi, lakini mlio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo mpendwa, kwenye dhambi anakwambia wewe na mimi tujihesabu kwamba sisi ni wafu, lakini tukiwa hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kama hauko ndani ya Yesu, Kama haujabatizwa katika Kristo Yesu, kama haujabatizwa katika mauti yake, pendwa, kama haujazikwa pamoja naye, ampendwa katika Kristo Yesu, kama wewe haujabatizwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti, hapa mpendwa, anaposema kwamba, anavyosema kwamba wewe ujihesabu kuwa hai kwa Mungu katika Kristo, haiwezekani. Maana unaona kwamba unatakiwa kuwa ndani ya Yesu Kristo kwa asilimia zote, asilimia zote. Kwa hiyo lazima upitie zile hatua za mwanzoni alizosema kwamba wewe mpendwa, uifie dhambi ili kwamba usiendelee kutenda dhambi, kwamba ubatizwe katika Kristo Yesu, yaani ubatizwe katika mauti yake, uzikwe pamoja na Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo katika mauti. Sasa ndo anakuambia mpendwa kwamba hivyo hivyo mpendwa, wewe ujihesabu au jihesabuni wafu katika dhambi, lakini mlio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo msiruhusu dhambi itawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na kufa, ili kuwafanya mzitii tamaa mbaya. Wala msivitoe viungo vya miili yenu vitumike kama vyombo vya uovu vya kutenda dhambi, bali jitoeni kwa Mungu kama watu waliotolewa kutoka mautini kuingia uzimani. Nanyi vitoeni viungo vya miili yenu kama kwake kama vyombo vya haki, kwa maana dhambi haitakuwa na mamlaka juu yenu, kwa sababu hampo chini ya sheria, bali chini ya neema. Anasema ni nini basi? Je, tutende dhambi kwa kuwa hatuko chini ya sheria bali chini ya neema? La hasha! Anakataa tena, anasema japo hatupo chini ya sheria, anasema na tupo chini ya neema. Anasema haturuhusiwi kuendelea kutenda dhambi. Je, hamjui kwamba mnapojitoa kwa mtu yeyote kama watumwa watiifu, ninyi ni watumwa wa yule mnayemtii, aidha watumwa wa dhambi ambayo matokeo yake ni mauti, au watumwa wa utii ambao matokeo yake ni haki? Anakuuliza wewe sasa, na mimi nakuuliza siku ya leo, je, wewe umeamua kumtii nani? Askofu au Yesu? Umeamua kumtii nani? Mchungaji au Yesu? Nakuuliza wewe, umeamua kuwa mtiifu kwa nani? Kwa dini lenu au dhehebu lenu, au kuwa mtiifu kwa Mungu aliye hai? Nakuuliza siku ya leo mpendwa, umeamua kuwa mtiifu kwa nani? Kwa dini lenu au kwa Yesu Kristo? Wewe umeamua kumtii nani? Maana amesema yeyote utakayeamua kumtii yule mtu mpendwa, anasema wewe umekuwa mtumwa kwake. Na watu wengi siku za leo, watumishi wengi ni watumwa wa dini na sio watumwa kwa Mungu, au watumwa kwa wa haki, kama maandiko yalivyosema hapa mpendwa. Anasema hivi, lakini Mungu ashukuriwe kwa kuwa ninyi ambao kwanza mlikuwa watumwa wa dhambi, mmekuwa watii kutoka moyoni kwa mafundisho mliopewa. Mafundisho mliopewa, nanyi mkiisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mmekuwa watumwa wa haki. Kwa hiyo kuwa mtumwa wa haki lazima mpendwa uishi mbali na dhambi. Lakini ninyi siku za leo, yani mnaishi karibu na dhambi siku zote, na dhambi hiyo hujaitubu. Unajua ulimkosea au ulimkwaza mtu fulani, badala ya kwenda kuomba msamaha ukamaanisha, ukarudisha uhusiano mzuri, ukafanya urafiki, umechagua kuwa adui na yule mtu. Na tena sio kwamba alikutendea mema mabaya, alikutendea mema, lakini kwa kiburi ulicho nacho, kwa moyo wa kishetani ulionao, umekubali kuweka uhasama na uadui kati ya wewe na yule mtu. Najua naongea na wewe na unajidai, oh, sinatoa sadaka Bwana, lazima naenda mbinguni, maana wanaohubiria hivyo. Nami nakwambia siku ya leo, kutoa sadaka kwako hakupeleki mbinguni. Kuimba, uimbaji wako haukupeleki mbinguni. Wewe kujipendekeza kwa mchungaji, kwa askofu, kwa mama mchungaji, kwa mama askofu hakukupeleki mbinguni. Huu ni ukweli ambao haupingiki. Wewe kutoa michango yote ndani ya kanisa, hiki sio kibali cha kupeleka mbinguni. Wewe kutoa kikumi na shukurani zote, hiki sio kibali cha kupeleka mbinguni mpendwa. Wewe kuwa ni mwimbaji ambaye unaimba praise na worship, hiki sio kibali cha kwenda mbinguni. Wewe kuwa mtumishi maarufu sana, dunia yote inakujua, umewaleta maelfu kwa maelfu au mamilioni kwa Yesu, hicho sio kibali cha kwenda mbinguni. Kibali pekee cha kwenda mbinguni ni wewe kuishi mbali na dhambi, wewe kutokuwa na uhusiano na mwovu shetani, wewe kutotii mwanadamu ambaye anatenda maovu. Kile ambacho mpendwa kitakufanya wewe uende mbinguni ni wewe kumtii Bwana wetu Yesu Kristo na kutenda na kuyatimiza mapenzi yake Mungu aliye hai siku zote za maisha yako. Kwa hiyo wewe ujichunguze, acheni kusema tumeokolewa kwa neema, maana amesema mpendwa, amesema wazi hivi, amesema hapa, lakini Mungu ashukuriwe. Mstari wa 16 anasema hivi: je, hamjui kwamba mnapojitoa kwa mtu yeyote kama watumwa watiifu, ninyi ni watumwa wa yule mtu? Aidha, unaweza kuwa ni mtumwa wa dhambi ambayo matokeo yake ni mauti. Na haya mpendwa, ndiyo malipo ya matendo yako wewe ambaye unatii dhambi, wewe ambaye unaficha dhambi, wewe ambaye unaenenda katika dhambi. Oh, haijalishi kwa kuwa wewe unaimba, maana tu watu mamaraya wamejaa wanaimba hata kanisani, na cha kusikitisha wanasimama kwenye madhabahu takatifu mnazoziita eti ni madhabahu na sijui, I don't know kama ni madhabahu, maana ninyi ndo mnaziita ni madhabahu takatifu. Je, nakuuliza kweli hiyo ni madhabahu takatifu ambapo wazinzi, yani limutu lilikuwa linawanga usiku uliopita, Jumapili linaamkia limepiga suti nzuri na linasimama pale kwenye madhabahu nasema Mungu wetu ni mkuu, Mungu anatupenda, oh, Mungu ni mwema. Hasa unasikia mbona huyo anaongelea Mungu? Mbona naongelea Mungu? Mbona naongelea Mungu? Yesu yuko wapi? Maana hili jina halitamkwi hovyo hovyo, lazima umesimama vizuri mpendwa. Sasa amesema wewe aidha ni mtumwa au unatii dhambi. Na hii mpendwa, unaweza kusema oh, dhambi mbona mimi sitendi?
Wewe mwenyewe jichunguze, unajua mpendwa, maisha unayoyaishi unafahamu wewe, na unajua watu walivyo wajinga, watu wanavyojipotosha wao wenyewe. Ni kwamba anasema mchungaji hajui, mwinjilisti hajui, hata akemei dhambi. Na ndio maana watu wengi wanadhani kwa kuwa neema ni neema, wameokolewa kwa neema na ni neema ipo siku zote. Wanasema mpendwa, sio matendo yangu, ndio wanasema ni kile Yesu alifanya. Very good. Lakini sasa wewe unamtii nani? Maana ametuambia wazi kwamba lazima mpendwa, lazima tuwe wafu katika dhambi na tuwe hai kwa Mungu katika Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio maandiko matakatifu yanasema. Maandiko matakatifu yanatuambia wazi. Sasa nakuuliza wewe siku za leo, je, wewe ni mtumwa wa nani? Kama wewe ni mtumwa wa dhambi, malipo yako ni mauti. Amesema hapa mpendwa, yule unayemtii, yule unayemtii. Na watu wengi siku za leo wanatii wanadamu, wanatii wanadamu mpendwa. Sasa amesema hapa ule mstari kwamba lakini Mungu wetu, kabla ya pale amesema ukiwa wewe mtumwa au mkiwa ninyi ni watumwa wa utii ambao matokeo yake ni haki. Yaani ukimtii Mungu, ukimtii Yesu Kristo, ukimtukuza yeye, wewe sio wanadamu. Yesu, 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 Yesu Kristo anasema hapa ndipo mpendwa, anasema unahesabiwa haki. Hauhesabiwi haki kwa kutoa sadaka. Hauhesabiwi haki mpendwa kwa kuhubiri neno. Hauhesabiwi haki kwa kuwa mwinjilisti. Hauhesabiwi haki kwa kujipendekeza kwa mchungaji. Hauhesabiwi haki kwa kujipendekeza kwa askofu. Hauhesabiwi haki kwa kutii kanuni na taratibu za dini lenu mpendwa. Hauhesabiwi haki kwa kutoa kikumi. Hauhesabiwi haki kwa kuwa mwimbaji maarufu sana unayejulikana, unasema na ni mwimbaji wa Injili. Hapa hauhesabiwi haki mpendwa. Hauhesabiwi haki kwa kuenda kanisani siku zote. Hauhesabiwi haki katika njia hizo mpendwa. Mimi nakwambia ukweli usiopingika, unahesabiwa haki kwa kumtii Mungu, kwa kukaa mbali na dhambi. Wapendwa, sikilizeni injili ya kweli, injili inayoleta uzima mpendwa, injili ambayo ni ya uzima wa milele. Kwa hiyo amesema lakini Mungu wetu ashukuriwe kwa kuwa ninyi ambao kwanza mlikuwa watumwa wa dhambi, mmekuwa watii kutoka moyoni kwa mafundisho mliopewa, nanyi mkiisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mmekuwa watumwa wa haki. Kwa hiyo wapendwa, lazima sisi sote tuwe watumwa wa haki, watumwa wa haki mpendwa, watumwa wa haki. Anasema, ninasema kwa namna ya kibinadamu kwa sababu ya udhaifu wenu wa hali ya asili, kama vile mlivyokuwa mkivitoa viungo vya miili yenu kama watumwa wa mambo machafu na uovu uliokuwa ukiongezeka zaidi, hivyo sasa vitoeni viungo vyenu kama watumwa wa haki inayo waelekeza mpate kutakaswa. Mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa hamtawaliwi na haki. Lakini mlipata faida gani kwa mambo hayo ambayo kwa sasa mnayaonea aibu? Mwisho wa mambo hayo ni mauti. Mambo hayo hayo ya dhambi ambao kwa sasa inatakiwa myaonee aibu. Lakini walokole wa leo dhambi au mienendo na tabia zao za zamani hawa mambo matendo ya namna hiyo hawayaonei aibu, bado wanaona ni halali yao, ni haki yao kutenda mambo hayo. Lakini sasa wanasahau kwamba ilitakiwa wawe watumwa wa haki, kwamba mpendwa, vile ulivyokuwa unafanya bidii kutenda maovu, ukivitoa viungo vyako kutenda maovu, uzinzi, uasherati, usengenyaji, uchonganishi, ahusuda na mambo mengine ya maovu, anasema sasa ndo utie bidii hata zaidi ya ile kuwa mtumwa wa haki, kuyatenda yale yanayompendeza Bwana Mungu wetu wa mbinguni. Lakini akasema, lakini sasa kwa kuwa mmewekwa huru mbali na dhambi na mmekuwa watumwa wa Mungu, faida mnayopata ni utakatifu, haleluya, ambao mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo, katika Kristo Yesu Bwana wetu. Pendwa, kwa hiyo amekwambia wazi, mshahara wa matendo yako ambayo ni ya dhambi, amesema mshahara wake au malipo yake amesema ni mauti, lakini akasema bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo wewe utachagua mpendwa, wewe ndio utaamua siku ya leo. Je, unakubali kuwa mtumwa wa haki? Maana ndio amesema pale ndio utahesabiwa mpendwa kuwa na utakatifu au kupata faida ya utakatifu. Faida ya utakatifu unaipata mpendwa pindi wewe utakapochagua kuwa mtumwa wa haki. Na hii sio rahisi mpendwa, sio kitu ambacho wewe unaweza kufanya wewe binafsi. Lazima mpendwa upokee ujazo, lazima ujazwe Roho wa Mungu, uwe na Roho Mtakatifu atakaye kuongoza. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo mpendwa, nimesema kwamba wakati mwingine watu wanaacha njia ya kweli ya kumfuata Mungu au Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, mkombozi wetu, kwa kuwa mtu yani unayesali, yani mtu unaingia dini moja, wewe ndiye anayekukwaza, na mwisho wa siku nasema sasa nitasalije sehemu hii na huyu mtu amenikwaza na hataki kutubu dhambi, mimi nataka nijiondokee. Pendwa, utajikuta wewe unakuwa mtumwa wa dhambi, unajikuta umerudi katika njia zako za zamani, eti kwa sababu ni mtu hili ambalo limejaa mapepo, ambalo bado nilitumwa katika dhambi, ambalo mshahara wake au malipo yake ni mauti. Linakufanya wewe ukwazike kiasi kwamba unaanza hata kumwona Yesu sio wa thamani kwako. Mpendwa, nakwambia wazi siku ya leo, wewe usikubali mtu huyu akutenganishe, akutenge wewe au akufanye wewe au kimbie mbali na Yesu, bali wewe endelea kumkaribia Yesu katika wakati huo mgumu unaopitia. Maana siku hizi ni makanisa machache sana ambapo neno la Mungu inahubiriwa, na ndio maana nimekuambia kwamba pendwa, wape ujumbe huu ndugu na jamaa na marafiki, hata wale usiowafahamu. Sambaza ujumbe huu kwamba wajue wazi mpendwa, sisi lazima tuwe watumwa katika atuwe watumwa wa haki mpendwa. Anasema kipindi hatulikuwa hatujampokea Mungu, hatujampokea Yesu Kristo, yani tuliishi, tulikuwa pendwa hatutawaliwi na haki, yani tulikuwa sisi tunatenda yale tunayoyapenda, viungo vyetu tulikuwa tunatumia katika uovu. Sasa nasema sasa hivi mpendwa, lazima tuvitoe viungo vyetu kama Vyombo vya haki mpendwa, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa wewe sijui hapo ulipo wewe unafanya nini, au unatumia viungo vyako kwa namna gani? Inaweza kuwa ni huo ulimi wako mpendwa, huo ulimi wako wewe unanitazama na kunisikiliza. Maana ulimi mpendwa ni kiungo kibaya na kiovu sana, na anayekifanya mambo hayo ni wewe mwenyewe mpendwa. Kwa hiyo siku ya leo mimi nimekuambia ujumbe huu kwamba uwe mtumwa wa haki na sio mtumwa mpendwa au wa dhambi. Maana ukiwa mtumwa wa dhambi mpendwa, malipo au mshahara wake, amesema wazi kwamba mshahara wake au malipo yake ni mauti. Kwa hiyo wewe ndio utachagua mpendwa. Ubarikiwa kupokea maneno haya katika siku ya leo. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.